Hii ni Biblia. Inaanza Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Taurati, kitabu ya Yoshua, Waamuzi, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, mpaka kitabu cha Malaki 4 mstari wa 6. Hiyo ni andiko 23,000, 23,142, 23,142, chapter 929, vitabu 39. Agano la Kale limekwisha. Agano Jipya inaanza Mathayo, Marko, Luka, Yohana Mtakatifu. Hiyo ni Injili nne ya Yesu. Inakuja nyaraka 27 za Mtume Paulo kwa watu wa mataifa. Inaanza Warumi, wa Korinto, wa Galatia, wa Efeso mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22:21. Kila andiko ni pumzi la Mungu. Timotheo wa pili 3:16. Lafaa kwa mafundisho ili iongoze mwanadamu katika njia ya kweli na angalia ya kwamba yeye ako katika njia ya haki. Lakini we kila siku ukiimbiwa tu hutaki kusoma, we unabeba haleluya, mi nilikuwa mwizi, saa hii nimeokoka, basi unaenda nyumbani. Ah, umepotea baba. Mathayo 22:29, Yesu anasema katika Mathayo, mwapotea kwa sababu nyinyi hamsomi wala hamjui maandiko ya Mungu wala uwezo wa Mungu hutajua. Kwa hivyo sisi hapa hatujakuja kukugombanisha wewe na mchungaji, hatujakuja kugombanisha wewe na ndugu yako, hatujakuja kuleta sisi ugomvi, bali wala hatujakuja kukulazimisha wewe kuwa Muislamu. La, wewe muabudu Mungu anayeongoza mwanadamu kuwa Muislamu, hiyo ni Mungu katika Uislamu. Hii Qur'ani iko na chapter 114, iko na andiko 6632, iko na herufi 300,679. Kwa hivyo wewe, sisi tunasoma Qur'an, ikisema inama tunainama. Watoto wetu sisi tunawapeleka katika madarasa wakasome Qur'ani wakiwa wadogo, sio kuambiwa. Leo hata shehe, hata mimi nikisimama msikiti niongee maneno ambayo hakuna katika Uislamu wala hakuna katika vitabu, mimi nitaulizwa hiyo maneno umetoa wapi? Hosea 5:20. Wapi Yesu aliimba?
Hala.
Kitabu cha Mathayo, Injili ya Yesu wakati yako duniani. Mathayo 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi Yesu ndiye mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mujifunze kwangu.
Kama hatusomi maandiko tunapotea kabisa. Everybody who has a church today in this world, it is because of his own benefit. Selfishness has led the world into another crisis. Let it be from who or who. If I want to be a millionaire and walk on and drive a Prado, I can open up my church. For God so loved the world that he brought his only begotten Son, that whoever shall believe in him shall perish. Whoever shall believe in him shall not perish, but have eternal life. Say hallelujah. Who needs God? Who needs the prayer? Hakuna mtu anakuambia hata siku moja pastor amewahi kukuombea upate uzima wa milele. Hapana. Hallelujah. Mungu akupe mali. Utatembea na Prado kesho kwa amri ya Mungu. Yeye ndio Mungu, ndio utembee naye. Mambo ya dunia tu. Hii ya mbinguni inaendaje? There is life after death that you'll go and meet your creator. Miracle, miracle. Ya Shakahola. Twende.
Hii mambo ni Amosi 5:23 inasema, niondoleni kelele za nyimbo zenu,
Aha. Niondoleeni hizo kelele za nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Sitaki kusikia. Aha.
Lakini hukumu na itelemke kama maji, na haki kama maji makuu.
Ah. Na hukumu na haki. Hukumu itateremka na haki itateremka. Niondoleeni hizo nyimbo zenu. Wapi Yesu aliimba? Mimi ndimi njia, chukueni njia yangu, nira yangu. Aliimba wapi? Uko na watoto wawili, huyu anakuja anapiga kelele, baba nataka mkate, baba nataka mkate. Huyu mwingine anasema baba nasikia njaa, nataka mkate. Utanunulia gani? Na huyu anapiga kelele, utamfanyaje?
Huyo mpole sio?
Sasa nyinyi pigeni kelele huko. Mnatakana kuabudu Mungu kwa upole na unyenyekevu.
Amosi 8:3 pia.
Soma.
Tena nyimbo za hekaluni, tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Aha. Ndio. Hiyo nyimbo zenu mnasema ni za hekalu za kumwimbia Mungu, itakuwa vilio siku ya mwisho. Mungu ana haja na nyimbo.
Mungu anataka umwabudu kwa kweli na haki. Ibada ya Mungu ni ya kweli na haki. Kaa kwa Mungu, nyenyekea. Mungu ni wewe na kunyenyekea kwako. Tafadhali Mungu nisaidie. Hapana rukaruka huko. Wanawake huku, wanaume.